Naam, tunaendelea sehemu ya pili. Tunaendelea sehemu ya pili ya tutorial yetu, jinsi ya kutengeneza, jinsi ya kuremake beat ya Founder TZ. So tuliishia hapa kwamba hii hapa ilikuwepo ni base ambayo inajibu. Kwa hiyo ililia hivi sound hiyo. Kitu kingine nilichopiga, okay, hapa nimesahau kukuelezea. Hii base hii nilitumia plugin hii hapa. Nilitumia hii 3X Oski. Na hii hapa haina haja ya kuinstall. Hii ukiinstall tu FL Studio yako basi base hii utaikuta. Ila mimi nilichofanya tu hapa niliset hapa kwenye 23 nilipunguza nikaweka asi 23 kwenye hii knob niliweka asi 23, ya chini yake hapa nikaweka asi 10, hapa juu nimeweka asi 23, chini nikaweka asi 10 ili niweke kidogo iwe na vibe. So nimeamua kutumia BT kwa sababu hii BT, kwa sababu nimeamua kutumia plugin hii kwa sababu hii plugin hii ya 3 Ox ili inanipa vibe. Sababu hii BT hii na hii base hii mwanzoni nilitumia nanili. Mwanzoni nilitumia kama ile niliyotumia ya Nexus basic sign, lakini nikaona kama vile imepoa. So nilihitaji base ambayo kidogo itakuwa ina vibe, kwa sababu ukiangalia ile base ya pili aliyopiga ilikuwa ina shine, yani ilikuwa inajibu du, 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 du. So nilitaka base kidogo ambayo kidogo itakuwa ina vibe kidogo. So nikapata hii. So base zikawa zimepigwa mbili. Ya kwanza ndo ile kama swali, hii ya pili ni kama jibu. Mziki una majibu. Kwa hiyo hata wewe unapopiga kifaa chako kinaweza sound hiki ukakitafutia kingine kikapata jawabu. Kwa hiyo nikaja tena nikatumia tena Morphine. Hii hapa. Morphine hii nikapiga hii keyboard FM EP FG, yani KBD FM EP FG. Na hapa niliclone tu hapa, nilitoa tu kwenye Morphine hapa, nikaklone nikapata kitu hiki. Kwa hiyo hapa tukiangalia nilipiga hivi hapa. Hapa ni mwanzo wa ile nanili, ni mwanzo pale anapoanza kuingia chorus, pale Dogo Founder anapoanza kuingia chorus, kuna kitu kama haka kanapiga utakasikia. Nikaja nikapiga hiki. Nasikia hiyo? Hivyo tu basi. Nitakuonyesha kimetumikaje kule. Na hii nayo ilikuwepo ni sample tu, nilitoa kwenye sample zangu. Lakini of course pia nina sample nyingi aisee. Da, nina sample ni nyingi sana. Nina sample za maproducer wote wa Tanzania ambao wewe unajua wale wakubwa nazo. Hivi vitu vipo bwana, ongea vizuri na watu na wewe uweze kuvipata. Kwa hiyo nadhani vitu vyangu nilivyopiga ndio hivyo 10 tu, lakini haimaanishi kwamba vilipigwa hivi, sababu hata ukiangalia katika arrangement ya BTE bado sijaimaliza. Nimearrange tu kama verse ya kwanza, nilitafuta tu halisia, kwa hiyo bado sijaipanga vizuri, nilipanga tu mwanzoni. Lakini pia kama utahitaji hii FLP ya hii beat, namba zangu zipo chini, nipigie simu, nitakutumia hii FLP na wewe utasikiliza. Kama una vitu vyako vya kuongezea utaongezea, lakini pia kama utakuwa umeifanya vizuri na wewe unaweza ukanipa feedback ukanitumia na mimi nione jinsi gani wewe vitu gani umesikia umeongezea. Kwa hiyo namba yangu ipo chini hapo, unaweza ukanicheki WhatsApp au ukanipigia simu direct, ukaniambia bwana producer Fizzo, hebu naomba nitumie hiyo FLP ya hiyo project, nikakupa na wewe ukaenda ukaifungua ukaona ni jinsi gani mimi niliipiga. Vitu vingine nilivyoongezea ni sample tu kama hii ya hii hapa alitumia Nikaja nikatumia na hii Royal Sign ya hii hapo alitumia pia. Lakini hapa kwenye hii bass inayovuma hii alitumia ni kisound kinaitwa Joe Bass. So kama we una sample zako ambazo tayari ushazi install kwenye Fuel, hebu jaribu kusearch hapa, andika Joe Bass, itakuletea hiyo. Lakini kama hauna hiki, hebu nicheki ni tufanye mpango. Of course haka kana ni KB tu, ni kama KB, kwa hiyo naweza nikakutumia tu haka ukikahitaji. Lakini pia kuna hii Royal Sign aliitumia, na hii hapa pia inatumika kwenye kumaliza nyimbo, pia unaweza kutumia kwenye kumaliza nyimbo. Ikaja nyingine ni hii hapa Kisu, ambayo inaitwa Kisu, ambayo ina sound hivi yeah. Zingine ndio hizi he ambazo tayari nishazielezea. Royal Sign nikarudia tena nikaiweka hapo. Yeah, of course vitu vyangu nilivyopanga ndio hivyo. Okay, asante kwa kuwa na mimi, endelea kutazama tutorial yangu. Sasa tuone ni jinsi gani beat ita sound hadi hapa tulipoishia. So ulikuwa na mimi producer Fizzo, namba zangu za simu zipo chini. Keep watching my YouTube channel, kila siku nakuletea tutorial hapa. Kama kuna jambo linakusumbua basi jaribu kunicheki. Ninazo plugins nyingi, tunaweza tukashauriana 1 2 3 kuhusiana na masuala ya music production. So we nipigie simu, ni follow Instagram pia kwa jina la Fizzo_beats. Yeah, napatikana Instagram pia kwa Fizzo_beats, lakini pia kule Instagram napatikana kama producer Fizzo Beat, yani unaandika PRD alafu Fizzo ya double Z alafu beat. So nikushukuru kwa kuweza kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa tutorial hii. Sasa tuone beat yetu ina sound vipi. Lakini pia kumbuka kwamba beat hii sikuifanyia mixing yoyote. Nilichofanya mimi ni baadhi tu ya sehemu ambazo niliziongezea. Kwa mfano kama hapa kwenye upande wa bezi, ukisikiliza kwenye upande wa bezi niliweka hii bass rider kwa sababu niliboost bass yangu, lakini nikaweka hapa fruit bass boost ili iwe na vibe. Nikaja nikaweka parametric EQ sababu bass yangu ilikuwa ina sound frequency za hapa, huku hakukuwa kuna kitu, kwa hiyo hapa nilikata. Lakini pia hapa kwenye hizi string niliweka tu hii JJP guitar stereo, hiyo hapo. Niliona gita yangu haina stereo, kwa hiyo niliiweka tu hiyo, sikufanya kitu chochote. Nikaja hapa kwenye ile M1 niliyokuambia, niliweka hii effect kwa sababu niliona kwamba zinapiga sana kelele. Nilichagua hapa filter, nikatoa hii bypass, nikashusha hadi hapa, kaweka hiyo. Nikaja nikatumia na hii Fruity parametric EQ pia, frequency zangu zilikuwa zinacheza kwenye maeneo haya hapa, kwenye maeneo haya hapa. Kwa hiyo huku hakukuwa kuna kitu, kwa hiyo nilishape hapa, nilikata low frequency na high frequency, nikaacha hizi hapa za katikati. Nilifanya tu mixing ya haraka haraka tu, yani of course kwamba hapa nimetengeneza tu vitu vyangu niweze kuvibalance visikike vizuri, lakini bado sijafanya mixing yoyote. Mfano kama unavyoona katika hii Morphine sijaweka chochote, sijafanyia kitu chochote bado. Hizi heavy vocals sijaziwekea kitu, lakini nikija hapa kwenye hii Purity ambayo nilielezea kule, hapa niliweka tu Fruity parametric EQ, nilikata tu low, manake niliona huku ina mauchafu, nikatoa hizo low. Nikaja hapa kwenye hii kiki kama unavyoona sijaifanyia chochote, lakini pia unafanya mixing sasa kutokana na kitu chako unachokisikia kina sound vipi. Kama kitu hakihitaji unaweza ukakiacha tu ukakibalance tu sauti, kwa sababu unakuta sample nyingine tayari zishafanyiwa mixing. So wewe ukija kufanya mixing unaweza ukaharibu. Sio kwamba kila kifaa lazima ukifanyie mixing, no. Sikiliza kwanza kitu chako kina sound vipi ndio ufanye mixing. Kama unavyoona huku sijaweka kitu chochote bado, huku hamna, hapa hamna.